Shukuru serikali kwa kushika wale wakora watatu na wanne pia amepatikana leo. Ni kitu ya maana sana. Tunaweza kuwa hatupendi serikali, lakini tunapenda chenye serikali inafanya. Is that okay?
Rudia hapo.
Is that okay?
Okay.
Thank you, Jesus. Tunaweza kuwa hatupendi sera ya president, lakini kazi yenye inafanya tunapenda.
Unapenda. Rudia tena. Kweli.
Kitu ya maana yenye umefanya, Osoi nao wafanyikazi wake watatu wangekuwa nje saa hii, walikuwa wameanza kuincite guerrilla warfare. Imagine we mtu wa Kenya wa kawaida, Kenya ikiwa na vita ya wanajeshi na raia, we utakuwa aje? Mjinga mwingine anatangaza ati raia, ati serikali kia polisi ubiri ka raia Marimeru. Marimeru. Ruto hapo umefanya kazi nzuri. Ya pili, sikupendi wewe Ruto, lakini chenye unafanya pale Kasarani ulipatia wachezaji 520 million each. Uliwalikula. Mimi nilipata 2,000 kwa hiyo pesa.
Order, order, order.
Nitakupiga kofi nyuma yangu. Nani anasema hewa?
Order.
Rudia tena idiot. Abro padi. Tafadhali William Ruto,
Kazi kwake.
chenye tuko nayo chini sasa kama vijana sport, tuko chini sana. Mchezo, athletic na kila kitu imeshikwa na corruption. Corruption imejaa nyaka mkebe mara gigo te. So William Ruto, wewe nani nyamaza naongea.
Mheshimiwa, mind your talk.
Point, point, point.
Ako na point.
Mind your talk, please, please. Parliament, hii ni parliament. Mind your talk.
Sanyo. Oh.
Lugha unazungumza ya
Parliament language.
Thank you. Sisi tukisema one term, hatusemi one term sababu hatupendi Ruto ama hatupendi serikali, lakini hatupendi administration ya William Ruto. Nataka muunderstand hiyo kitu na muunderline.
Underline the word administration.
Unaona? One term ni one term kulingana na kazi yenye Ruto anafanya. Kila binadamu sio kamilifu na hakuna kila mtu mwenye anaweza fanya kitu kwa hii muda mchache.
Continue.
Wacha ujinga.
Continue.
Nani atakuambia?
Order, order, order.
Tunapenda Ruto sababu mbona hata mnanichanganya. Administration ya Ruto ndio inatuua. Ruto ako sawa. Ruto haui watu, lakini wanasiasa wanaua watu. That is fact. Unaweza kama mahali unasikia ule jamaa wa one term, jamaa wa one term amekosa fare.
Ngati
Asubuhi naamka asubuhi, Gachagua ananipigia simu niende kwa bunge ya Jacaranda tumchangia fare. Imagine. What is that? Gachagua, tafadhali wacha kuincite wa Kenya. Amerika ikufungie, sisi tunataka uongozi ya vijana. Imagine Babu Owino ni president. For example, Kimbikimbi ni running mate. Ama Akuru Mokut, Ekuru Aukot ni president.
kidogo.
Kimbikimbi ni running mate.
Kidogo.
Unaona?
Kidogo aje bwana.
Wachana usiku wa manane.
Kidogo. Ni nini mbaya pia wewe?
Nini? Wivu ni ya nini bwana?
Kidogo aje.
Wachana usiku bwana. Nini nakuuma?
Tulia. Endelea, proceed bwana.
Wacha simame hapa.
Si proceed bwana.
Shida yako ni nini?
Tieko mi time koro in makoro itimori kama.
Tafadhali tunaomba William Ruto, tunataka viongozi wenye wako na sera, wako na strategy na wako na maono na vision ya Kenya.
Ah.
Sisi kama vijana ni wakati wetu wa kushikana mkono, tuone venye tunaweza inua hii Kenya, sababu Kenya iko kwa mkono yetu.
Time.
Kenya ni maisha yetu, Kenya ni mama yetu, Kenya ni baba yetu, Kenya ni kila kitu.
Sawa.
Tusigawanywe kwa msingi ya kikabila, ati huyu ni kabila gani. Kabila itawasaidia chenye tunataka. Venye Ruto anaenda home.
Time is up, my brother.
Najua bunge sio ya nyanya yako.
Ah ah.
Ya mwisho, ya mwisho.
Kimbikimbi, wacha madharau.
Asante.
Wacha madharau.
Sio ndio unaleta hivi.
Hiyo ndio venye naongea. Wacha madharau. Ingia nani ndugu.
Usiku wa manane mauwe.
Okida.